Sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la daddy's daughter.
Yeah.
Tofauti na zamani.
Mm.
Bwana Edo, baba akifika nyumbani ilikuwa watu wanapotea hata sebleni. Lakini sasa hivi kuna maboresho makubwa kwenye malezi.
Eh.
Nimeanza kuona sasa hivi daddy's daughter wanaongezeka sana.
Mm. Daddy's little princess.
Yes.
Yeah.
Sasa inatengeneza bond kidogo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mabinti ambao wanawapenda baba zao kuliko mama zao.
Ah, sio kuliko.
Mm?
Kabisa kabisa, yani ukimwekea mtu hapa baba na mama, binti yeye anachagua dadi na anakuwa na sababu zake.
Ipo hiyo legendary. Ipo. Unamchagua daddy. Yes. Yeah, of course.
Dadi anakuwa anamspoil sana yule binti kuliko mama.
Mm. Kuliko mama.
Mama kidogo anakuwa na speed governor, lakini baba na wengine hata ajenda ya familia ukitaka ipite, ukitaka ufanye uzengezi, yani lobbying kwa Kiingereza,
Mm. Mama kila kitu kina sababu anachofanya. Mm.
Yeah.
Unapita kwa baba.
unaipitishia kwa binti.
Yes.
Binti ambaye anapendwa na baba, yule binti ndo anaenda kumwambia sasa mzee kwamba mzee, hapa tukifanya hivi na hivi hivi na hivi. Mama mwenyewe anaichukua anaipitishia kwa binti, au vijana wa kiume wanaichukua wanaipitishia kwa binti. Binti ndo anaenda nayo kwa mzee pale. Mzee inakuwa imelainishwa kidogo.
Hapindui. Yeah.
Mzee kwa binti yake anasema basi hiyo hiyo twende, nimetia baraka. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo sasa hivi.
Ah, hayo mabadiliko hayo mabadiliko unayosema yanatokana na mama mwenye ueledi mkubwa, strictly mother.
Wewe una watoto wa kiume tu Edo.
Mm.
Wanaanza kukimbia, ndio wanaenda kudeka kwa baba.
Yes.
Ukiona hivyo ujue huyo mama yuko strictly, yani sio mdekezaji aliyepitiliza. Kwa mimi bado ningependa mtoto wangu wa kike awe na bondi kubwa na mama yake
Mm.
Kuliko wewe.
kuliko mimi. Mimi akishakuwa kuwa stage fulani sasa zile za maturity.
Eh.
Kwa sababu huku mama yake kuna vitu anamnyoosha, ndio maana anakimbilia wewe. Mama yake ndo anakaa naye muda mrefu. Sasa siku hizi kwa sababu tunakuza watoto mayai mayai, ndio maana wanaenda kwa yule ambaye anamdekeza.
Mm. Mm.
Sio kwamba kuna bondi ya msingi, isipokuwa ni mtu ambaye anakubali mapungufu yake na kudeka kwake sana. Lakini wote tunafahamu kwamba kuna umri akifika sasa, ule tunasema labda umri wa maturity, umri wa balehe, ndio baba inabidi uwe naye karibu kumuelewesha baadhi ya tabia za wanaume na jinsi tulivyo. Lakini ule wa msingi wa kuosha vyombo, aoshi, anakuja anakulilia wewe, unaenda naye Mlimani City.
Kabisa.
Ule ndo anakutaka sana wewe, ule umri. Sio kwamba anampenda sana baba yake, ila amegundua kwamba mama anamnyoosha kweli. Wakati anamwambia fua lundo la nguo, sijui nini vitu gani. Ndo sio kwamba kuna bondi kubwa kati ya
Na mama huwa ana tabia ya kuumia hata vitu asivyovitoa yeye.
Kama
Yeah, yani kitu unapewa na baba lakini mama anaumia, yani kwa nini anapewa hiki cha zaidi?
kama.